Kama ilivyoelezwa kwenye fomu, tutaanza mimi, lakini sasa tuko wengi, utataja jina lako kimya kimya tu. Mimi nitatoa sekunde chache na hapa kwa pamoja tunasoma maneno nafasi ya, utataja nafasi ambayo umechaguliwa. Kama ni vile mwenyekiti na uwaka mwenyekiti, utataja hapo kuondoa hizo mkanganyiko. Jumuiya ya jumuiya yako kuondoa mkanganyiko pia, kanda ya kimya kimya kuondoa mkanganyiko. Baada ya hapo mnasoma wote kwa pamoja. Kwa tunaanza. Basi nitakabidhi chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Sasa nyie sio kwamba mnastahili sana, bali ni kwa neema ya Mungu mtafanya kazi ambayo mtakabidhiwa, Roho Mtakatifu mwenyewe akiwa kama kinga na nguzo katika maisha yenu, na akiwa anawapa yale ambayo mtapaswa kuyafanya. Sio kwamba mnapendwa sana, lakini basi mtakuwa kama Petro. Hakuwa wanafunzi bora, lakini bado Yesu alimkabidhi mamlaka ya kanisa. Vivyo hivyo hata ninyi sio kwamba mnastahili sana, lakini leo hii kwa neema ile ya Petro, ninyi pia mtapewa nguvu na Roho Mtakatifu, mziongoze jumuiya zenu katika nafasi mbalimbali.
Francis Daniel Hiza, kwa mamlaka halali niliyopewa na kanisa, leo tarehe 25 21 ya mwezi wa 9, rasmi nawapisha ninyi na kuwatambua kama viongozi halali wa Kanisa Katoliki kuanzia tarehe ya leo. Ee Mungu uwasaidie. Basi kazi ya kwanza kabisa au kazi ambayo iko mbele yenu ni kuwapeleka watu kwa Mungu. Hiyo ndio kazi ambayo iko mbele yenu, na kuhakikisha kwamba basi watu wanakwenda kwa Mungu kwa kutumia sakramenti. Ningetamani jumuiya zenu zote watu wabatizwe, watu wapate komunyo ya kwanza, wapate kipaimara, lakini pia wale ambao hawana ndoa wafunge ndoa. Mwezi wa 11 tarehe 29 kutakuwa na ndoa la jumla. Kwa wale ambao hawapendi kufanya sherehe kubwa, siku hiyo kutakuwa na ndoa la jumla bila sherehe. Kwa hiyo pia ningeomba mwakaribishe. Lakini pia kazi yenu nyingine ni kuwasaidia mnaowaongoza kuzishika amri za Mungu na za kanisa, na kuhakikisha kwamba basi imani inalindwa na inaitetea kwa nguvu zenu zote. Muwe mfano kama Joshua. Kama ni zaka, muwe watu wa kwanza kulipa zaka. Kama ni maelekezo, muwe watu wa kwanza kufuata maelekezo na sio kuchochea. Mbarikiwe sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sababu tuko wengi, naomba tusaidiane kukusanya hizi fomu za viapo na tuwapongeze viongozi kwa makofi.
Tunaendelea na sadaka.
Bwana kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, msaidizi wake Heri Mchamuko na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na matumaini ya ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, watakatifu wa wasomo wa jumuiya zetu, Mtakatifu Bonaventure askofu wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Bwana aliwaambia mitume, nendeni kote, nendeni kote, kuwahubiria mataifa yote neno la Mungu. Bwana aliwaambia mitume, nendeni kote, nendeni kote, kuwahubiria mataifa yote neno la Mungu. Heri wenye kusikia neno lake,
Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Kabla ya matangazo, naomba tuwashangilie na kuwapongeza kwaya kwa kutuimbisha vizuri. Pia tumtambue Mwalimu John Manya, mwanamuziki wa nyimbo za Kikatoliki ambaye anaenzi kwa kuziimba nyimbo mbalimbali zile za zamani na za vipindi mbalimbali vya kanisa kama vile nyimbo za kuabudu Ekaristi Takatifu, nyimbo za Mama Bikira Maria na nyinginezo. Na leo kwa namna pekee katupigia kinanda. Basi pamoja na kushiriki nasi kwa ibada takatifu, lakini amekuja na CD zake ambazo ziko kuanzia 10,000 audio ni 20,000 na kuna ya 30,000, na pia amekuja pia na zawadi kwa nyimbo hizo nyingi. Ameanza kutualika pia, anatoa zawadi ya OTG ili tuweze kutumia simu kusikiliza nyimbo hizi kama hatuna vyombo vya kusikiliza. Basi tunamkaribisha mara baada ya misa hii, atakuwa pale nje akiuza hizo CD zake. Naomba tumuunge mkono. Basi nichukue pia nafasi hii kuwapongeza viongozi walio hapa siku ya leo. Basi naomba tuwapongeze na tumpongeze pia. Tusikilize matangazo ya Dominika. Leo ni Dominika ya 25 mwaka C wa Uchaguzi wa kanda pia imetumwa kwenye jukwaa letu la viongozi wa jumuiya na hiyo ya viongozi wa halmashauri walei. Hivyo naomba tufuatilie ratiba hiyo, na zile kanda zitakazokuwa zinafanya uchaguzi basi siku ya Jumamosi wasali kikanda ili kurahisisha uchaguzi. Matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza: Eric Daniel Mandawi kutoka parokia ya Ukonga Dar es Salaam na Rachel Laurent Gaspar kutoka parokia ya Usa River Arusha wanatarajia kufunga ndoa tarehe 1 ya mwezi wa 11. Zakaria Charles Kikoti kutoka parokia ya Tosamaganga Iringa na Rosa Changilo Joachim Victor kutoka parokia ya Mahida Mombo wanatarajia kufunga ndoa tarehe 11 ya mwezi wa tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa mara ya pili na mara ya tatu tuangalie ubao wa matangazo, na yoyote mwenye kujua kizuizi cha ndoa hizi zisifungwe, basi tunaomba alete taarifa kwa paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo, nawatakia Dominika njema. Basi nimuombe mwakilishi kutoka Radio Maria ana neno na sisi.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, Mheshimiwa Masista, Halmashauri ya Walei, Parokia ya Kinyerezi, pamoja na ndugu waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ni Tekla Revocatus, mwanautume wa Radio Maria Tanzania. Leo nimeambatana na mhamasishaji mkuu kwa upande wa Afrika, Radio Maria zote za Afrika, dada yetu mpendwa pale Anita Mwita, wapungie mkono. Lakini pia leo tunao mgeni kutoka DRC Congo.
Tangazo kutoka jimboni. Wapendwa taifa la Mungu, kufuatia kifo cha Askofu Mkuu Novatus Rugambwa aliyekuwa balozi wa Mtakatifu huko New Zealand kilichotokea tarehe 16 Septemba 2025 huko Roma, Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC inapenda kutoa taarifa za mazishi kama ifuatavyo. Misa ya kumuaga katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu Dar es Salaam Jumamosi tarehe 27 Septemba 2025 saa 3 asubuhi. Misa ya mazishi katika kanisa kuu jimboni Bukoba Jumatatu tarehe 26 Septemba 2025 saa 3:30 asubuhi. Poleni sana na tuzidi kumwombea. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi watakaoweza mnaalikwa kushiriki kwa wingi. La mwisho lingine, wiki zilizopita Padre Dennis Kunambi, mkuu wetu wa shirika mpya, alipita hapa na akawapa taarifa ya mabadiliko hapa na hapa, hapa na pale kwenye shirika letu, na akasema sisi pia tumeathirika kama parokia, na akasema mapadri wetu wawili, yani Padre Peter Senga na Padre Laurent Kalmo, wao katika mabadiliko hayo wamehamishwa vituo vya kazi. Kwa hiyo Padre Peter Senga anapaswa akaripoti tarehe 27, yani Jumamosi hii inayoanza, wiki hii inayoanza kesho, huko Segerea kama paroko msaidizi. Naomba tumpongeze. Basi itakuwa ni pengo kubwa kwetu. Nimesema sitatangazia watoto, nijua kwamba basi Asenga amekuwa baba wa karibu sana. Sisi kama parokia basi tunampongeza na tunamwombea katika safari yake hiyo ya kitume ambayo ataianza wiki hii. Padre Laurent Kalmo pia anapaswa kuripoti kituo chake cha kazi tarehe 27 mwezi wa 9 2025 kule Kifuru kama paroko msaidizi. Katika parokia yetu pia tumeongezewa mapadri wawili. Padri wa kwanza ni Padri Benedict Msofe ambao yeye ni kaka yake Padri Abraham Msofe. Ni kwamba basi Abraham aliwahi kuwa padri, lakini kaka yake basi amekuwa padri mwaka huu. Kwa hiyo anapaswa kuripoti tarehe 27 mwezi huu, yaani Jumamosi inayokuja, kituo cha kazi. Wa pili ni Padri Peter Mhina Masanja ambao yeye pia ni paroko msaidizi kule Kifuru, naye anapaswa kuripoti kituo cha kazi Jumamosi hii hapo. Kwa hiyo tunawaombea wote katika vituo vipya vya kazi. Sisi kama parokia tumeona tuwaage na kuwakaribisha tarehe 5 ya mwezi wa 10. Kishirika tumeona kwamba saa nyingine kuna mabadiliko ya kila wakati. Tunapowaaga tunawashika mkono tu, kwa sababu tunaweza tukamwaga leo, baada ya miezi miwili akarudishwa. Kwa hiyo tutawaaga tu kushika mkono Jumapili ijayo ya tarehe 5 wote kwenye misa zote, na tutawakaribisha hawa wengine. Nasema hivyo kujua kwamba unaweza kushangaa baada ya miezi kadhaa ukashangaa tena amerudi hapa. Kwa hiyo tunapofanya mwaka mmoja kwa moja kwa ukubwa kabisa, inaweza pia isilete maana kwamba baada ya mwaka mmoja unaweza kupata hapa paroko hivyo. Kwa hiyo tutamuaga Padre Peter na Padre Kalmo tarehe 5 ya mwezi wa 10, lakini pia tutamkaribisha Padre Benedict Msofe na Peter Masanja hiyo tarehe.